Ni katika viwanja vya Fatuma Mwassa Ipuli mkoani Tabora, maadhimisho ya siku ya lishe kitaifa mwaka 2021.
Kwa Tanzania tunafanya kazi na wadau mbalimbali kama ambavyo unaweza ukaona kwenye bango letu hapa, ambapo kuna magereza Tanzania, kuna wilaya tatu kutoka mkoa wa Singida, kuna Tabora wilaya mbili ambapo ni wilaya ya Uyui pamoja na Urambo. Katika Tabora tuna kata tano ambazo kuna kata ya Magiri natoka Uyui, kata ya Usagari, Isira, Ilolanguru na Mabama. Lakini kwa Urambo tuna Kapirura pia. Sehemu zote hizo tuna wakulima wa moja kwa moja 2089, lakini kwa wategemezi wao ni wakulima zaidi ya 6,000. Kwa ujumla tunafikia kaya zaidi ya 8,000 ambazo zinanufaika na kazi zetu za kimradi.
Katika kutekeleza na kuendeleza azma ya serikali ya kutokomeza aina zote za utapiamlo nchini na kuongeza uelewa na ufahamu juu ya lishe bora, shirika lisilo la kiserikali la The Trees for the Future mchango wake si wa kubeza hata kidogo.
Kwa majina naitwa Hassan Msaru, nafanya kazi na Trees for the Future Tanzania kwa upande wa Tabora. Ni mkuu wa mradi wa Tabora 3. Sisi Trees for the Future tunashukuru na tuna furaha kubwa kushiriki katika sherehe za maadhimisho ya lishe duniani katika wiki ya lishe duniani, kwa maana sisi kama Trees for the Future ni wadau wakubwa katika lishe, kwa sababu tunafanya kazi na wakulima, hasa wakulima wa kipato cha chini vijijini. Na katika kufanya kazi kwetu tunafanya kazi kupitia mradi wa bustani msitu, ambayo tunawezesha kuwapatia wakulima mafunzo, mbegu za miti, mboga mboga, ikiwa miti pamoja na miti ya matunda, hasa miti ya matunda iliyoboreshwa. Na pia tunawapa mbegu za miti ambao kwa ajili ya kuongeza kipato, kwa maana kwamba kuna vitu vingine ambavyo vinahusika kwenye lishe ambavyo havipatikani kwenye kilimo kama mayai. Kwa hiyo kama mkulima atakuwa amepata miti ambao baadaye akapata kipato ambacho anaweza akapata hela, anaweza akanunua vitu ambavyo vinahusika kwenye lishe, kwa mfano mayai na nini. Kwa kweli nashukuru sana kuwepo hapa, na tunawakaribisha sana wadau wote kuweza kukaribia katika shirika letu, tufanye kazi pamoja kwa ajili ya kuongeza lishe na kujikinga na maradhi mbalimbali.
Mimi kwa jina naitwa Jumanne Jackson. Ni farm manager katika shamba darasa la mradi. Ninachotaka kuzungumzia kwenye swala kwenye maadhimisho haya ya lishe duniani kwa mkoa wa Tabora hapa, sisi Trees for the Future tunasisitiza mkulima azalishe vyakula vyake au mboga mboga kwa kutumia mbolea ya asili au mbolea inaitwa mboji. Mboji ni mbolea ambayo mkulima ana uwezo wa kuitengeneza mwenyewe akiwa nyumbani akitumia mabaki mbalimbali ya vyakula ya mazao ya vyakula kama mababa, mapumba za mpunga na kadhalika, majani mabichi, akatengeneza ile mbolea yake akaitumia katika bustani yake, akazalisha mboga mboga ambazo zinakuwa hazina kemikali, ambazo zitakuwa ni nzuri kwa ajili ya afya ya kwake na kumkinga dhidi ya magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo matumizi ya mbolea hii yanamwezesha kwanza yeye kama mkulima, kwa sababu sasa mbolea za madukani zimepanda. Kuna sisi hatusisitizi sana matumizi ya mbolea za madukani, tunataka aweze kutumia mbolea ya asili ambayo inarutubisha udongo, kwa sababu udongo ukisharutubika unaweza ukazalisha mazao ambayo yatakuwa ni mazuri na yanaweza kumpelekea akawa na afya nzuri na hatimaye akajikinga dhidi ya magonjwa mbalimbali. Kwa kweli nashukuru kwa kushiriki katika maadhimisho haya, na tunapenda kuwasisitiza wakulima waendelee kuzalisha vyakula kwa kutumia mbolea ya asili bila kutumia madawa, na hatimaye waweze kula vyakula ambavyo ni vizuri viweze kuwapatia afya ya kutosha.
Kwa majina naitwa Regina Remi, ni assistant technician mradi wa Tabora 4 ambao upo Tabora. Tumeshiriki kwenye haya maadhimisho ya wiki ya lishe kwa sababu moja ya malengo ya shirika letu Trees for the Future ni kupunguza njaa kwa kuboresha lishe. Sasa sisi kama Trees for the Future tunatoa elimu pamoja na mbegu za mboga mboga, mbegu za mboga mboga aina mbalimbali.
ambazo zinatumika katika kuboresha afya. Mbegu za aina ya majani, mbegu za Chinese kwa mfano, ambayo inazaa majani ambayo ni yana madini ya folate au iron ambayo yanaongeza damu. Tunatoa pia mbegu ya mboga mboga ambazo zinazaa kwa kupitia chini ambayo ni kama viazi. Tunatoa carrot ambayo pia inatumika kuongeza vitamini A. Tunatoa nyanya, pia tunatoa bamia, tunatoa pilipili hoho ambazo zote hizo zinatumika katika kuboresha afya na kuondoa njaa ambayo iliyofichika. Watu wengi vijijini wanakosa vyakula vya madini ambavyo ni madini ambayo ni magnesium, calcium pamoja na vitamin, kwa sababu wanakula zaidi wanga. Kwa hiyo sisi hapa tunawapatia hivi vitu mboga mboga kwa ajili ya wao kuhakikisha kwamba wanapata madini ya wanga, wanapata madini na vitamins. Pia tunawawezesha waweze kuboresha kilimo chao ili waweze kuuza pia mboga mboga kwa watu wengine ambao si wafaidika wa miradi, waweze kupata zile mboga mboga ambazo wakulima wetu ambao ni wafaidika wa mradi wetu kwa wakulima wengine na wananchi wengine ambao hawahusiki moja kwa moja kwenye mradi.
Wanatajwa hapa wakulima na wananchi wanaonufaika kupitia miradi hii. Huyu ni miongoni mwa wakulima, lakini je, wakulima wenyewe wananufaika?
Kwa majina naitwa Sililo Musa Kaswezi. Mimi ni mkulima. Katika ukulima huu mie tunawezeshwa na Trees. Tunawezeshwa, tunaletewa mbegu zenyewe za mboga mboga kama vile karoti, chainizi, pamoja na mchicha, nyanya, matunda pia mapapai, maembe. Tunafanya vizuri sana na tunawashukuru kwa kutuletea. Wamechelewa tu kutuletea, lakini wangetuletea tungekuwa vizuri. Hapa mimi nauzaga papai, nauza chainizi, nauza nyanya kupitia mradi kwa mbolea hizi za nani, samadi. Haya, tunatengeneza mabiwi, kutengeneza mbolea. Kwa kweli zinatunufaisha sana. Hawa tuseme wa mradi wametunufaisha sana sana sana. Nikiuza vitu mimi nasomesha mtoto, napeleka hela shuleni, ada ina maana. Nanunua uniform, nanunua viatu, nanunua soksi. Kwa kweli wamechelewa tu kutuletea mradi. Iwapo wangetuletea vyakula, wengine tulikuwa tunalala na njaa. Lakini sasa hivi tunakula lishe nzuri nzuri pamoja na watoto. Na wateja pia, wateja wetu wanafurahia sana. Tunawapenda wana Trees, wazidi kuendelea. Walikuwa mradi wa miaka 4, wazidi kutuwekea mradi miaka 10.
Pia katika swala la leo ambao lilikuwa ni maadhimisho siku ya lishe duniani, ambapo kwa Trees kama Trees kuna kipengele ambacho tunakifanya na ni sehemu kubwa, tunazalisha mboga mboga ambayo tulikuwa tunamaanisha kwamba kwa mkulima anapata sehemu ya chakula, lakini hapo hapo anapata ziada kwa ajili ya kupeleka sokoni, na maana anapata kipato. Mfano kama mkulima amelima nyanya au amelima vitunguu na halikuwa na fedha kwa ajili ya kununua mayai, atapeleka sokoni sehemu ya mazao yake, atanunua mayai au dagaa, ataleta nyumbani, watoto watakula. Kwa unaikuta ile sehemu ya lishe bora anaipata kwa kupitia kila ambacho anakipata kutoka shambani. Lakini pia sio kilimo tu, sio kilimo cha mazao tu, ni kilimo pamoja na cha ufugaji. Tunafundisha jinsi ya kufuga nyuki, kufuga kuku, lakini pia kuna miradi ambayo tarajia iweze kuanza ambayo itakuwa ni ufugaji wa mbuzi wa maziwa, ambao vyote hivyo kwa siku ya leo vinaendana. Ile mbuzi wa maziwa watatoa maziwa ambayo yana virutubisho vizuri, kwa kuku atapata mayai, lakini pia Kwa nyuki atapata asali ambayo ile asali inatoa mazao mengi, kwa kuna vitu vingi ambavyo atavipata kutoka mle. Kwa ujumla, kwa Trees inacheza sehemu kubwa kuhusiana na siku ya leo ambayo ni siku ya lishe duniani. Lakini pia kwa mkulima kuna sehemu ambazo ananufaika nazo, ni utunzaji wa mazingira, lakini anapata mazao kwa ajili ya shambani, kwa ajili ya chakula, lakini hapo pia anapata elimu, anaendelea kujifunza. Maana kama ni elimu haishi leo, kwa kila ambacho anajifunza tunaamini kitatoka kwake, lakini atawapa wajukuu, atawapa watoto na wao wataendelea kujifunza. Lakini hata kwa miti mbalimbali ambayo tunawapa, atatumia kama ni baba, atatumia mtoto, na itaendelea kuwepo. Kwa mwisho wa siku, shirika ambalo litakuwa limeondoka, lakini watakuwa wamebaki najua kuwa shirika liacha kitu gani au liacha elimu gani ambayo tunaifanya.
Baada ya kuyasikia yote haya, mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Buriani anasema The Trees for the Future ni taasisi ya kupigiwa mfano.
Mimi nachoambia tu kwamba malengo yenu ni murwa kabisa, na kazi ambayo mmeianza kuifanya, japokuwa mlikuwa hamja officiate rasmi, lakini sasa mimi nawazindulia rasmi na nasema kwamba tulikuwa tunawatambua na uwepo wenu, na uwepo wenu umejitambulisha kwa kazi zenu mlizoanza kufanya ambazo ni nyingi na zinatija, lakini tunawapa sasa baraka zetu kwamba kazi hii iendelee, na sisi tutaomba wafadhili wenu waendelee kuwasapoti kwa sababu tunaona hii kazi inafanyika, na tutaomba mpate support kubwa ili mfanye makubwa zaidi. Sisi tunataka vitu vya mfano, vitu visivyo vya kawaida, extraordinary, vitu ambavyo vya kawaida lakini mnafanya nje ya ukawaida. Kwa hivyo kilimo kinafanyika kila mahali, kilimo msitu kinafanyika kila mahali, lakini sisi tunataka muweke ile extra mile kifanyike katika hali ambayo tunaweza wakaja ofisi ya makamu wa rais mazingira, tukawaambia twendeni kule Uyui, kuna hiki kinafanyika. Wataona wakulima hapo wanafuga, wataona mashamba yao sio ya kawaida, hawawezi kuona mahali pengine kwa jinsi ambavyo wanapata mbolea hiyo ya organic. Wataona vitu vilivyotokea pale, na sisi tutawaunganisha, muunganishe kwenye masoko ili kile wanacholima pale kipate soko haraka kwenye market. Lakini na hichi kikikua na mambo yanaendelea katika mkoa wetu, ili bomba la mafuta, hizi mboga zimepata soko. Haina haja kutoka sijui mboga kutoka Tengeru sijui itoke wapi, tayari tumeshapata soko. Lakini vile vile miti hiyo mtakayopanda, matunda mtakayopata, wakina mama wajawazito watatumia, vijana watatumia. Na ili swala la lishe, nawashukuru sana, nimewaona kwenye maonyesho ya siku ya lishe, nimeona jinsi elimu mnayotoa ya ustadi kabisa. Lakini pia nyinyi wote wengi ni vijana hapa, mtusaidie elimu ya lishe iwafikie vijana. Elimu ya lishe ya ujumla, watu wasitafute shortcut, kwa sababu at the end of the day ni kile unachokula. Watu wanakuambia you are what you eat. Mtu afya yako ni kile unachokiingiza.
Huu ni mwanzo tu. Maadhimisho kamili ya siku ya lishe kitaifa kwa mwaka huu ni ya pili kusherehekewa tangu kuanzishwa kwake, ambapo kwa mara ya kwanza ilifanyika mwaka 2020 mkoani Dodoma. Mwaka huu yakibebwa na kauli mbiu isemayo lishe bora ni kinga thabiti dhidi ya magonjwa, kula mlo kamili, fanya mazoezi na kazi iendelee. The Trees for the Future wanatufungulia njia.